Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Kwa majina ni Lucy Mwamburi, kanisa la SK Mdangeni, branchi ya Magongo. Nimeokoka na ninampenda Yesu. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tumekuja tena mbele zako wakati na saizi, Mungu wetu, tukisema ni asante kwa siku hii njema ambayo umetupa. Mungu wetu, tutakapoenda kushiriki neno lako, tunaomba Baba utuongoze, litufundishe na liweze kupanda mbegu katika maisha yetu. Na ni katika jina la Mwana Yesu Kristo naomba hata na kuamini. Amen. Neno letu la leo linatoka katika kitabu cha Mithali 4 mstari wa kwanza hadi 18. Naanza kusoma. Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu. Kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiiache sheria yangu. Maana nalikuwa mwana wa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu. Naye akanifundisha akaniambia, moyo wangu uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda. Bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Umtukuze naye atakutukuza, atakupatia heshima ukimkumbatia. 9. Atakupa neema kuwa kilemba kichwani na kukukirimia taji ya uzuri. Mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyoofu. 12. Uendapo hatua zako hazitadhihikika, wala ukipiga mbio hutajikwaa. 13. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako. Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo. Ugeukie mbali, ukienda zako. Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara. Huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. 17. Maana wao hula mkate wa uovu, nao hunywa divai ya jeuri. 18 ambao ni wa mwisho. Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo tunapata kitabu cha Mithali kina mkusanyiko wa mithali ambazo zinatufundisha kuishi maisha bora hapa duniani. Mtu akizishika atafundishika na atafuata njia iliyo bora ambayo Mungu anataka tuifuate. Zaidi ya yote, lazima tuwe na hekima. Hekima, kitabu cha Mithali 4 kinazungumzia juu ya hekima. Hekima inazungumziwa kana kwamba ni mtu anafundisha mtoto wake ama mzazi anayepea mtoto wake maonyo. Kwa hivyo hapa sisi kama Wakristo, anayetufundisha, anayetupa haya maonyo ni Mwenyezi Mungu. Na mafundisho ya maisha mazuri ni mafundisho ya maisha mazuri na ya heri, yaani baadaye tutapata heri katika maisha yetu. Tunaona ya kwamba hapa kumcha Mungu ndiyo chanzo cha maarifa. Na mtu mwenye hekima ni mtu wa aina gani? Mtu mwenye hekima ni yule mtu mtiifu. Kwa mfano hapa, kulingana na mafundisho tunayopata hapa, nataka tutii haya mafundisho, tuwafuate, tuwafuatilie vizuri, alafu tutakuwa watu wenye hekima. Mwenye hekima anatakana awe mnyenyekevu, mwenye busara na mvumilivu, mwadilifu na mkweli na mwaminifu, mwenye huruma pia, mkarimu na mtenda haki. Tukiwa na hizi tutakuwa na hekima ya Mungu. Manake tunaona ya kwamba kuna hekima Aina nyingi, kuna hekima mbalimbali. Kuna hekima ile tunapata kwa Mungu, na hii ni hekima ya Mungu mwenyewe. Na kuna hekima pia inayotoka kwa dunia, labda mtu amesoma sana akawa na hekima fulani, na hekima ya dunia pia inaweza toka kwa shetani. Na kwa shetani ni kama wale ambao wanatenda mambo maovu kama vile wachawi ama na wale ambao hawatakii wenzao mema. Kwa hivyo tukiwa na hekima ya Mungu, Mungu atatuongoza yeye mwenyewe kutimiza yale mafundisho. Na hekima hii itatuwezesha kufuata mafundisho, alafu mwishowe tutafanikiwa katika maisha yetu. Na tuone faida ya hekima ama tukifuata mafundisho haya, hii hekima ambayo inatuwezesha kufuata mafundisho, mwishowe tutakuwa vipi? Tutaishi maisha mengi, alafu pia tutakuwa na ufahamu, itakuhifadhi na pia tutalindwa, tutakuzwa na tutapata heshima. Mara nyingi tumepotea kukosa hekima, tukaenda huku na kule, tunafikiria tunapata hekima, I mean, kumbe tunapotea. Mara nyingi hata kama umepata challenge za maisha, unatakana umwombe Mungu akupatie hekima. Uwe mvumilivu, uwe mtulivu, umwambie Mungu, katika challenge hii ya maisha nayopitia, nataka nikuone na nataka unipatie jambo ama mambo ambayo nitaweza kusema ama kuface hii challenge ili niweze kufanya yale yanayompendeza Mungu. Na tunaona wanaokosa hekima pia wana madhara yao. Wanaokosa hekima, hawa ni watu wanakimbizana tu na mambo ya kishetani, hawalali. Wasipotenda madhara kwa mtu hafurahii, atang'ang'ana mpaka akisha amemwangusha mtu, hata kama labda ni mtu ambaye anafanya miradi zake, ambaye ni mtu ambaye yuko juu anafanya maendeleo yake, mtu wa mwovu, mtu asio na hekima, yeye anang'ang'ana kumwangusha huyu mtu. Na tunaona wasiokuwa na heshima pia huwa watakula mkate wa uovu, na mwishowe pia hunywa divai ya jeuri, ambayo ni mambo maovu ambayo itawapata. Tunaona pia hao ni watu walio gizani ambao wamekosa hekima. Lakini hekima ya Mungu inatupatia ufahamu, ufahamu ya kutambua ukweli, ufahamu ya kunenda vile Mungu mwenyewe anataka tuenende. Tukiangalia mstari wa 13, mlango huo huo tunaambiwa ya kwamba mkamate sana elimu, yeye ni uzima wa milele. Elimu hii ni haya mafundisho tunaambiwa tuyashike. Tukiyashika vizuri vizuri, mwishowe tutakuwa na uzima wa milele. Nikiendelea hapo, waraka wa Yohana mlango wa 3 kifungu cha 22 nasema, tukishika amri zake na kuyatenda impendezayo machoni pake, lolote tuombalo twalipokea. Kwa hivyo tunatakana tushike hizi amri ambayo ni mafundisho ambayo tunaambiwa tuyashike. Ndio maana hapa Mungu atafurahia na sisi, atakuwa nasi kila wakati. 24 mlango huo huo unasema tutakuwa ndani yake na yeye ndani yetu kwa huyo Roho aliyotupa, na mwishowe tutakuwa watu ambao wanapata maisha bora ama maisha ya heri. Kwa hivyo tutapata ufahamu kumjua Roho wa kweli na uongo wakati tumefata haya mafundisho. Kwa hivyo wapendwa, hekima ya Mungu ina nguvu zaidi kuliko ya dunia. Jina la Bwana litukuzwe. Tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunainua jina lako kwa sababu ya neno hili la leo. Asante Mungu wetu, uliweze kupanda mbegu kwa ajili ya watu wako, na Baba mbinguni uliweze kuwainua na kuweza kuwafundisha na kuonyesha njia ya kufuata wewe. Tunaomba hekima yako ya Mungu iwezekane iwe katika maisha yetu. Na katika jina la Yesu tunaomba hata na kushukuru.